Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Niwakaribisha kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida tu, nianze kwa kuomba radhi kidogo kwa kuchelewa kidogo kutokana na changamoto mbalimbali tena mambo ya kitaalamu haya. Naam, asubuhi hii ya leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2019 kama tulivyoahidi, tunaye mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam, Pan Africa, hali kadhalika ya Dar es Salaam, Kajumla World Soccer ya Dar es Salaam, ushirika ya Moshi, Reli ya Morogoro na timu nyingine kadha. Issa Mohamed bin Manofu yeye mwenyewe atatueleza zaidi historia yake ya mpira na tutakuwa na gumzo naye hapa mambo mbalimbali. Issa Manofu ana habari nzuri za kutupa asubuhi ya leo. Karibu bwana Issa.
Asante.
Unaweza kukata kiuno kidogo upande wa kulia hivi, upande wangu uelekee kwangu mimi huko. Hapo hapo sadakta maridhawa kabisa. Naam Issa, hebu kwanza kama tuko kidogo nyuma ya muda, tukimbie kimbie tuanzie Juni 4, 68 hadi ulipokuja kustaafu soka.
Naam.
Karibu.
Asante. Mimi nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1968.
Naam.
Nikiwa mtoto pekee wa kiume katika familia yetu.
Ndio, ndio.
Lakini nilijihusisha na mambo ya mpira baada ya kumaliza shule.
Ndio, ndio.
Mwaka 83 mimi namaliza darasa la 7, sikufanikiwa kuendelea na masomo. Lakini nikaona basi kuna kazi nyingine huku nyepesi nyepesi, ngoja niingie. Basi nikaamua kujihusisha na masuala ya mpira.
Sawa sawa. Ulianzia wapi timu yako ya kwanza labda mpaka ulipofikia mwisho? Tupe historia, nilitoka timu hii nikatoka nikaenda hapa hapa mpaka ulipostaafu, alafu mimi nitakuwa nakuuliza baada ya hapo.
Baada ya kumaliza shule hapo nilibahatika kucheza timu moja ilikuwa inaitwa Tigri Plastic. Ilikuwa ikiongozwa na mwalimu Kes Tarzan. Akiwa wakati huo alikuwa anafanya mazoezi pale Yanga Africa mle. Baada tulichukua tukaa kama watoto wa Yanga sasa mle ndani. Nimedumu pale kwa miaka mitatu, 96, 97, 98. Nikaona Yanga nao wananiayusha, boy mtoto mtoto mtoto, nikaona bora nitoke nikimbie zangu. Nikaenda zangu Tipa. Tipa nimedumu mwaka mmoja pia.
Hiyo Yanga ilikuwa mwaka gani?
Mwaka Yanga 86, 87, 88.
Ulikuwa na Yanga B, Yanga Kids.
Yanga Kids.
Mwalimu alikuwa nani wakati huo?
Kes Tarzan.
Tarzan Kesi, marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Na
Ndio, ndio.
baada ya pale mimi nikaenda zangu Tipa. Tipa kule nikakutana na mtu mmoja anaitwa Kulwa Ruta Mokil. Kakake Doto yule Mokil.
Kakake Doto.
Kwa hiyo pale nilidumu kwa mwaka mmoja tena. Adam Sabu naye akasema vuka maji rudi tena huku huku. Nikaenda zangu Cargo pale. Kwa hiyo Cargo nikadumu tena pale mwaka mmoja. Kuna mwalimu mwingine anaitwa Ramadhan Mwinda Maajabu. Akasema njoo huku. Nikaenda zangu Ufi.
Ufi.
Mwaka 91 nacheza Ufi, 92 nacheza Ufi, 93 basi jambo likawa zuri, naelekea ushirika ya Moshi.
Na wakati wote huo nafasi yako ni hiyo hiyo, mlinda mlango.
Ni mlinda mlango, afu nilikuwa napata bahati, nilikuwa na bahati kubwa sana. Nilikuwa siwezi kukaa nafasi ya pili. Yaani mimi nikile nakwenda basi mimi nitakuwa kipa nambari 1.
Naam, Sheikh. Ushirika ya Moshi hiyo.
Toka ushirika Moshi nikaenda zangu Rail Morogoro.
Naam, naam.
Nikadumu pale kwa muda wa mwaka mmoja, nikatoka, nikarudi zangu Dar es Salaam hapa, nikacheza Pan Afrika. Baada ya Pan Afrika ilikuwa nirejee tena Moshi. Nilishasaini kila kitu. Sasa sijui viongozi wenyewe walikubaliana huko, basi usajili ule ukasitishwa. Basi mimi nikaelekea Simba Sports. Mwaka 96 na kwenda Simba Sports. Nimedumu pale 99, 97 mpaka 98. Nacheza Simba Sports Club.
Kutoka Simba.
Simba nikaenda zangu Kajumulo.
Kutoka Kajumulo.
Kajumulo nikasema hii Kajumulo tushaipandisha daraja, basi mwaka 2001 nikasema basi mimi mpira sitaki. Ngoja nipumzike tu. Lakini mwaka 92 akatokea Kidau huyu katibu wetu mkuu sasa TFF.
2002.
2002 akanifuata akasema bwana hapana tu tukaipandishe Palson Arusha. Basi nikaenda zangu Arusha, kweli tukafanikiwa tukaipandisha timu daraja, lakini sikuichezea ligi kubwa. Nikarudi zangu Dar es Salaam nikajiunga na vijana Kabakaeka. Nikadumu mpaka 2005.
Ndio kwa mwisho wako kwa umestaafu mpira.
Hapo nikasema basi ngoja nirejee kwa Allah sasa.
Kwa hiyo wakati wote unacheza mpira Allah alikuwa ameweka kando.
Allah alikuwepo, lakini sasa kuna maasi mengi, lakini sasa utafanyaje? Ndio riziki yenyewe.
Kwani mpira una maasi gani Sheikh wangu?
Vishawishi vyake vikubwa.
Vishawishi vyake vikubwa.
Vilikushindwa wewe kuvishinda.
Hatari kweli kweli. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu katika vishawishi vyote basi sikusaishika kabisa na jambo la pombe.
Kishawishi kikubwa sana cha kumuasi Allah katika mpira ni kipi?
Utasahau kufanya ibada. Hilo moyo utasahau kabisa kufanya ibada. Akili yote muda wote inalala huku tu. Nifanye mazoezi niwe sawa sawa, niwe sawa sawa. Basi wakati wa ibada unakupita tu hivi hivi.
Na shirka
Huku kwenye shirika tena sijui.
umekeza Simba wewe.
Nimecheza Simba.
Wale hawaingii kwenye mchezo bila kutandika shirka. Wewe ulikuwa unakwepa vipi?
Hilo sipingani nalo, sipingani nalo. Kwa mujibu wa timu zetu za Afrika hilo haliwezi kukwepeka. Lipo na atakayebisha acha abishe tu.
Na wewe umeshiriki
Ndio maana nikasema nilipata huku vishawishi, unaona sasa. Nilishiriki kweli, napewa maji nawa. Hey, haya kunywa. Iki hapa weka kwenye soksi, naweka.
Kwenye maeneo ya kuhifadhi maruhumu, mnaenda mnalala.
Mwenyezi Mungu aniepushe na hilo, sikufanikiwa kupelekwa sehemu hiyo. Na
Shekhe, alamatul munafiki thalatha al-awwal idha hadatha kadhaba.
ni kweli.
Watuambie ukweli, shirika kubwa umewahi kuifanya katika mpira ipi? Usituongopee hapa.
Ni kweli aliletwa mtaalamu. Tulikuwa tunacheza mechi moja kimataifa na wale Kenya AFC Leopards nafikiri.
FC Leopards ya Kenya.
Akaletwa mtaalamu. Hii siku na mimi niligoma. Alituletea fuvu la mwanadamu kabisa la kichwa.
Fufu kabisa.
Fuvu la kichwa lile.
Kichwa.
Bwana eti mkae hapa makipa.
Timu gani hiyo?
Simba Sports Club.
Allahu Akbar.
Kaa hapa. Mimi nikasema hapana. Mimi sikae.
Simba mna mambo nyinyi.
Ikabidi Steven Nemes yeye wakati ule sasa akaambia basi wewe unacheza. Kaa hapo. Nemes akakaa pale. Kwa kweli mimi kitendo hicho mimi kilinisumbua sana kichwa changu kwa kweli.
Ikatandikwa bwana. Haya bwana, mechi ikawaje? Mlishinda?
Mechi ilikuwa sare.
Sare hapa nyumbani pamoja na fuvu.
Hapa hapa nyumbani. Shughuli zote hizo zilizofanyika.
Allah Akbar. Haya bwana, tutoke huko. Issa, hapa Ushirika ni moja kati ya timu zilizo za kihistoria katika ligi yetu. Haikukaa sana, lakini kwa kipindi ilichokaa kwenye ligi kuu ilitikisa na imetoa vipaji ukiwemo wewe. Hebu niambie, Ushirika yenu ilikuwa na wachezaji wa aina gani na gani hivi?
Kwa kweli wengi kuwakumbuka itakuwa mtihani sana.
Wachache tu wale waliokuwa maarufu zaidi.
Wakati ule mimi nacheza pale nilikuwa na Kaunda Mwakitope ndo nambari 2 wangu anaonilinda. Na huku kulikuwa kushoto kwangu Abu Juma. Kati kulikuwa mtu mmoja tu Abdallah na Hassan Msea. Nambari 8 wangu alikuwa Abdalla Suleiman Kaburu. Nambari 7 yangu alikuwa Rashid Kondo. Namba 9 pale alikuwa anacheza mtu mmoja tu Niko Ngani.
Niko Ngani.
Nambari 10 Wema Juma Fashano. Kwa kweli timu ilikuwa ya Ushirika, ilikuwa ikiingia uwanjani, yani nyinyi mkiingia mnajua kabisa sisi leo tunaenda kushinda tu.
Wema Juma Fashanu. Mwisho wa siku mlishuka lakini.
Ni kweli ilitelemka, lakini wakati huo sasa sisi tayari mkishaondoka pale.
Na hapa Reli na kwenyewe nadhani kundi la wachezaji fulani waliokuwa Reli walisogea Ushirika, ama waliotoka Reli ndio walikwenda Ushirika. Naona Kaburu anajirudia, Kaburu na Ushirika na Reli pia amecheza.
Sina kumbukumbu kama alicheza pale, lakini mimi naondoka Ushirika nilimwacha kule.
Amecheza.
Nilimwacha Ushirika pale. Mimi nilikuja zangu Reli huko.
Sawa sawa. Na hii Reli pia ilishuka hii.
Ni kweli haipo tena.
Ukiwepo.
Lakini mimi hapana, niliiacha ikiwa katika ligi kubwa Pan Afrika.
Uliacha. Ukatoka ukaja Pani. Ilikuwa na ile Pani yenu tishio.
Ilikuwa inatisha kweli kweli.
Hebu nikumbushe ile Pani ile bwana, ile Pani ya mwisho mimi nasemaga ile.
Ni kweli.
Pani ya mwisho.
Nilikuwa nasaidiwa upande wa kulia na almarhum Said Korongo.
Said Kolongo.
Kushoto kwangu huku alikuwa mtu anaitwa nani, marehemu Peter Lupokela.
Peter Lupokela.
Nambari 4 pale nilikuwa nasaidiwa na babu Idi Nasoro Cheche.
Idi Nasoro Cheche.
Center half alikuwa Joseph Razalo.
Joseph Lazaro.
Hawa ndio nawakumbuka sana kwa sababu walikuwa wananilinda muda wote, basi nilikuwa nawakumbuka vizuri sana.
Wanakulinda. Kina Thomas Mashali kwa shaondoka.
Thomas Mashala yupo timu hiyo. Ali Yusuf Tigana yupo timu hiyo.
Abdalla Msamba.
Msamba yupo timu hiyo.
Ilikuwa Pani maridhawa kabisa.
Ilikuwa inatisha. Tulikuwa na kocha wetu Juma Ponda Mali Mensa.
Sawa, umeingia Simba. Lakini wakati unaingia Simba kulikuwa kuna habari kwamba utakwenda Yanga. Ilikuwaje hapa?
Mipango ya Yanga haikuwa mizuri.
Haikuwa mizuri.
Haikuwa mizuri. Kwa sababu Wakati ule nilitamka pesa ilionekana nyingi.
Kidogo samahani, unaona hiyo picha hiyo hapo mbele yako?
Ni kweli.
We upo hapo?
Ndio yule aliyokamata mpira.
Uliukamata mpira na huyo uliomkamatia mpira?
Huyu mjinga hata simfahamu.
Allahu Akbar. Huyo huyo anaitwa Geoffrey Mangege. Ushamfahamu sasa?
Sasa inawezekana nikamfahamu.
Alikuwa anaitwa Osama, jina la utani Osama. Alitoka Arusha FC akaja Yanga. Wakati huo unaingia Kajumulo, si ndio?
Ndio, ndio.
Hii mechi unakumbuka matokeo yalikuwaje?
Hii tulienda sale.
Hapana, waliwanyoosha.
Walitunyosha Yanga. Mimi sikufungwa na Yanga nikiwa Kajumulo.
Umefungwa.
Kweli. Basi utabidi unikumbushe vizuri.
Umefungwa.
Mimi na Yanga sikufungwa. Nikiwa Kajumulo, Yanga hawakubahatika kunifunga mimi, ile kusema kwamba tumewafunga 2-1.
Haya sasa bwana, matokeo siyakumbuki ya hii mechi, bali mimi nimeiona picha na picha kaleta bi fulani anaitwa Bisa na bibi nani Bisada yuko huko nyuma. Hata sielewi chochote kuhusu hii picha. Lakini ni wewe.
Ni mimi. Yule Issa Manofu.
Sawa sawa, vizuri. Issa, ulipoingia Simba ulikuta makipa gani?
Nilikuwa na mtihani pale, nimemkuta Mohamed Mwameja na Steven Nemes.
Tanzania wani wa muda wote Na Steven Nemes. Sio na marehemu Katuba?
Hapana.
Alikuwa ashaondoka.
Pale alikuwa anaondoka Paz, anakuja Steven Nemes.
Katuba
Sasa na mimi ndo nakwenda pale, naomba bwana wewe unatakiwa uwe hapa. Kwa kweli ulikuwa mtihani kweli kweli, kwa sababu hawa watu wawili hawa walikuwa hii nchi ndio yao. Huwezi kuzungumza makipa kama hujamtaja Mwameja, hujamtaja Nemes.
Sasa lakini mwisho wa siku wewe wote hao ukawakimbiza wewe.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Uliwakimbizaje? Wake waliondoka wakabaki wewe.
Mimi niliwakimbiza kwa wao kwa sababu mimi nilikuwa najifunza kutoka wao. Mimi nilikuwa namwangalia Mwameja ana uwezo gani golini. Mipira gani Mwameja anaimudu sana. Mipira gani Nemes anaimudu sana. Sasa mimi nikawa naichukua ile yote ile na kwenda nayo kambini kwangu. Naifanyia kazi. Hatimaye nikawa niko juu yao. Walikuwa na haki ya kukimbia.
Sawa. Issa, mechi ya kihistoria ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyozalisha mabao mengi zaidi au magoli mengi zaidi ni ya magoli 8. Bake kuna mechi ya magoli 6, sivyo?
Ndio.
Kuna mechi ya magoli 7, si kama unaijua nadhani. 6, kuna mechi ya magoli 7 afu na ya magoli 6. Magoli 7 ni katika ushindi wa 4-3 wa Simba. Sawa? Na magoli 6 ni ushindi wa 6-0. Magoli 5 kila mtu alishinda. 5 alishinda Simba, alishinda Yanga. Lakini mechi kuliko zote ni ya magoli 8, sare ya 4-4 Arusha, Novemba 9 mwaka 96.
Ni kweli.
Wewe ulikuwa golini, Issa, ulifungwa magoli 4 na Yanga.
Ndio.
Yanga walikupiga 4.
Ni kweli. Kwa kweli ile mechi kuielezea inanitia hata mimi kigugumizi.
Kwa nini Sheikh?
Mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilianza tatizo tangu tuko kambini.
Ndio, ndio.
Na kumbukumbu zangu Mwameja alikuwa hayupo mechi ile.
Ndio, ndio.
Alikuwa nje ya nchi.
Alienda Uingereza.
Sasa ndo alikuwa anarejea siku ile. Sasa ndani kukawa na zogo kati ya walimu na viongozi. Mwalimu anataka Mwameja acheze mechi. Viongozi wanasema haiwezekani. Huyu amerudi leo leo, haiwezekani kucheza mechi. Mechi mpe tu Manofu acheze mechi. Katika makubaliano yao basi ikabidi mimi nipewe mechi nicheze. Lakini mechi ilikuja kuwa ngumu mpaka nilishangaa hata mimi. Goli la kwanza sio nimejifunga wenyewe.
Ndio. Ndio, ndio.
Mustafa Audha anakwenda juu.
Mustafa Audha alijifunga.
Sijui alikuwa anataka kutoa kona, sijui vipi, basi hatimaye akaiweka mwenyewe kwenye Lunyamila, la pili akafunga Hoza.
La pili ndio mlijifunga. La kwanza alifunga Lunyamila.
Sasa mechi kwa kweli ilikuwa ngumu kweli kweli, hatimaye mpaka mwisho tukatoka 4-4.
Na mlikuwa mnachomoa, siku nyinyi ndio mlikuwa mnachomoa tu.
Yani sisi ndio na ilikuwa vita.
Na la mwisho mmechomoa dakika ya mwisho dua.
Ni kweli Kipesi baada ya kufanya kazi nzito sana ndo anampasia dua anafanya ile mipango pale.
Sasa ilikuwaje hawa Yanga kila wakipiga mnawachomolea?
Kweli
Ilikuwaje?
mimi na watu watafute viongozi wanaweza kaeleza vizuri.
Sio safu ya ulinzi ya Yanga labda kimpira, mtu angalia uwanjani ulivyokiona.
Hapana, uwanjani sisi tulikuwa vizuri kwa sababu sisi unajua mechi inapokutana wale hata akiwa watoto Yanga na Simba mechi inakuwa vita. Sisi vita yetu ilikuwa kubwa, lakini sielewi magoli ilikuwa vipi vipi sasa.
Baada ya mchezo kukawa kuna taarifa ya hujuma na wachezaji fulani waliondolewa kwenye timu.
Ni kweli lilifika hilo, ikasemekana kwamba mechi imetengenezewa mipango ile. Kuna watu walichukua mrungula. Sasa mimi sikuwa na uhakika nalo kwa sababu sikushuhudia. Ila mimi nilishuhudia magoli huku nne huku nne basi.
Katika magoli yaliyofungwa kuna goli lolote uliona kama umeingizwa mkenge hivi?
Ni kweli Hata ili goli ambalo tumefungwa la alifunga mwenyewe Mustafa Hoza. Kwa sababu ni tayari mimi mpira nilikuwa nauona unakuja na ninamwambia Hoza ya Manofu. Hoza elekea sauti yangu hakuisikia. Mimi nishatoka niko nyuma yake akapiga golini.
Kama anamalizia.
Unaona sasa.
Wewe Mustafa Hoza wewe. Haya bwana. Ehe. Mwisho wa siku Simba yenu ikakumbwa na mgogoro ule wa Yeltsin pale, marehemu Priva Mtema, huku na huku, timu na ndo ulipoondokea, ulipotorokea hapa.
Ni kweli mtihani ulikuwa mkubwa. Kwa sababu timu ilifikia sehemu ilitekwa. Timu Simba ile ile lakini ilitekwa.
Ilitekwa.
Tulifuatwa saa 8 za usiku majumbani. Tunataka tuhamishwe Dar es Salaam sasa. Mambo ya timu hii inatakiwa iondoke haraka iwezekanavyo kesho asubuhi kuelekea Uganda. Kweli tulikuwa safarini kuelekea Uganda. Tuliofika Arusha kuingia Namanga, tuko pale watu wanataka kugonga gonga, sasa tuvuke tuondoke. Wakati ule waziri mkuu alikuwa Frederick Sumaye. Akapiga simu pale kwamba hilo kundi lisivuke hapo na lirejee Dar es Salaam.
Waziri mkuu wa nchi alipiga simu lisivuke.
Akasema hilo kundi lirudi haraka sana Dar es Salaam. Safari yetu ikaishia pale. Tukarudi zetu Arusha, basi ikabidi kambi ipigwe Arusha. Hapo kukatokea kizungumkuti kweli kweli, mpaka walimu wakainguliwa. Alikuwa mwalimu ni Jamhuri na mzee Abdalla Kibadeni. Waliinguliwa. Maana wao ndio walitufuata sisi, lakini wao kwenye safari hawakuwemo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasafiri na almarhumu Bwana Mbashiri peke yake.
Yeah, Mbashiri, yeah.
Sasa turudi pale ikaonekana na walimu vipi? Mbona hawakuwa kwenye safari? Basi wakawaingua walimu. Tukaletewa walimu wapya, basi safari ikaanza upya tena.
Issa, kihistoria wakati unacheza nchi hii kuna magolikipa wengi na wazuri sana. Lakini umewahi kubahatika angalau kuonekana na walimu wa timu ya taifa na wakakuita mwaka 96 ukiwa kwa Pan Africa. Hata hivyo haukubahatika kwenda hata na ile timu sababu ulifungiwa. Na ulifungiwa kwa sababu ulimchapa refa. Yule refa alikuwa anaitwa nani yule?
Sijui Rugenge kitu kama hicho, Rugenge.
Ilikuwaje ukampiga refa shekhe wangu?
Mechi ilikuwa ngumu, Pan Afrika na Yanga Afrika.
Mechi na nani?
Na sisi ndo mechi, ndo Pan Afrika imeteremka daraja mpaka leo haijarudi tena.
Kwenye mechi hiyo.
Tayari tumeshapambana vya kutosha. Sisi tukipata sare timu yetu itakuwa imebaki kwenye daraja.
Imebaki ligi kuu. Yanga wakishinda wanapata ubingwa.
Wanapata ubingwa. Sasa ikawa kazi ngumu kweli kweli. Na ni kweli wakabahatika wakapewa goli moja.
Walipewaje shekhe wangu?
Walipewa kwa sababu mpira ulipigwa cross.
Yanga walifunga goli.
Pigwa cross. Mimi nimeenda juu. Kwenda juu kufuata mpira, Bwana Ken Mkapa alikuja akanichukua mimi akaniingiza kwenye nyavu. Refa anashuhudia.
Sasa alikuchukuaje shekhe?
Mimi nakwenda juu kanichukua piga mpaka kwenye nyavu.
Maakuli. Maakuli. Yule unajua Ken Mkapa unayemzungumza sio kama jemedali ujue.
Hapana.
Ken Mkapa pande la baba, pande la mtu.
Ni kweli, ni kweli.
Hivi kweli ukienda naye yule hewani akikugusa kule nani anaenda chini?
Mimi nitakwenda chini, lakini si kwa njia vile, si kwa njia ile aliyotumia, si kwa njia ile aliyotumia.
Sasa wamepewaje shekhe?
Yeye aliacha mpira kabisa.
Aliacha mpira?
Aliacha mpira kabisa akasema mimi nakwenda na huyu ndani ili nyie mfunge. Kweli mimi nikaenda naye ndani. Mpira haukuingia, ukagonga nondo ukarudi. Mimi yule bwana mkubwa akaning'ang'ania kule kule, hataki kuniachia.
Kakung'ang'ania aje?
Kanishika tena kule kule chini golini, ndani ya goli kanishika.
Alafu
Mfungaji kapata wepesi tukafunga. Refa ananyanyuka anasema weka kati. Sasa barari ilianzia hapo.
sasa shekhe, watu mmeangukiana nyinyi wenyewe mmeangukiana kwa mahaba yenu.
Hapana, hapana.
Sisi mpira kwa jibu usiendelee.
Yanga walitengenezewa mipango ile mechi. Yanga walitengenezewa mipango. Mechi ikaishia hivyo kweli. Yule bwana mkubwa sasa walikuwa wanamkimbiza kule kina Thomas Mashara, akawa anakuja huku kwangu. Da. Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kweli, jambo nililofanya lilikuwa sio zuri. Nilijikuta tu nampiga yule mzee wa watu.
Mtama chini ukaenda ukakita, maka ulikata ukafunua.
Ai ai ai. Alivyoanguka chini. Hapa, mimi sikufika tena. Mimi baada ya kupiga tu huruma ikanijia.
Ulipiga ukapiga tena, ulipiga mapigo mawili shekhe.
Hapana. Nilipiga afu huruma ikanijia.
Isa, dunia ilikuona.
Hapana, alikuja Nasibu Abbas. Ndo alikuja kumtandika teke tena la uso ule mwamuzi. Mashara alivyokuja pale yeye akaja kuamua kesi kwa kuogopa kadi. Yeye akaondoka na zile kadi kwanza. Kwa hiyo tulikuwa watatu pale na ndio wote tulipata adhabu hiyo. Unaona?
Mkafungiwa wote.
Tukafungiwa pale mwaka basi.
Haya bwana, ndo mambo ya mpira. Lakini pamoja na yote mpira umekufikisha Brazil.
Alhamdulillah.
Wenyewe wanasema ndo maka ya mpira ile.
Alhamdulillah.
Kule Brazil, hebu kwa muktasari tuelezee, tuna dakika 4 tu za kuendelea kuwa hapa. Brazil ilikuwaje? Ilikuwaje dakika 2 hizi tu?
Brazil kulikuwa kuzuri kwa sababu chuo tulichokwenda sisi ni chuo ambacho kinajua kufundisha mpira. Tulikwenda pale kweli, walimu katika kutupa mazoezi walinikubali. Walinikubali vibaya sana. Wakaniambia tunataka ukirudi kwenu tukusikie huko timu ya taifa. Nilipewa mazoezi mazito sana. Nilikwenda na Patrick Mwangata huyo. Lakini baadaye Mwangata akaambiwa kwamba kuanzia leo wewe utakuwa mwalimu wa huyu mkirudi kwenu. Kwa hiyo ile cheo cha ualimu wa magolikipa alipewa tangu kule Brazil.
Ndio.
Akaambiwa utakuwa mwalimu wa huyu mkirudi kwenu.
Aha.
Umwangalie vizuri sana huyu. Sasa kwa kweli mimi nilipata bahati hiyo.
Ndio.
Na kweli niliiva.
Unatuambia kwamba Mwangata ndio mwalimu sawa sawa wa makipa nchi hii.
Yani mimi na hata ukinishikia bunduki nitasema hivyo hivyo.
Sawa, sasa hebu niambie, unafuatilia mpira wetu kwa sasa hivi ama umejiweka kando kabisa?
Kwa sababu mpira nilicheza na ufuatilia.
Magolikipa hapa wa sasa hivi nchini, hebu nitajie top 3 yako katika wanaocheza. Kama unaambiwa tuchague makipa wa timu ya taifa, namba 1, 2, 3 kwa mtiririko. Namba 1 wako nani?
Mimi nitamchagua mmoja tu, wengine watajua walimu. Bado nitakuwa na Juma Kaseja.
Ndio golikipa wako.
Yaani golikipa wangu Juma Kaseja.
Aha. Lakini kipa lazima awe na msaidizi wake pale bench. Ikitokea kaumia, namba 2 wako nani?
Basi labda atakuwa huyo Aishi Manula.
Labda
Labda. Lakini kwa uwezo wake bado sana.
kwa uwezo wa Manula bado.
Bado.
Kipa wa nchi namba 1, goalkeeper bora back to back 3 season.
Ni mitazamo ya kila mtu, lakini mimi kwa sababu ni nafasi nimeicheza, Manula bado anahitajika sana.
Au tuseme kwamba pamoja na mapungufu yake ndio bora kuliko wengine labda, au kuna wanaomzidi ukiondoa Kaseja?
Hamna. Hilo ndio zuri. Hapo ndo panapo nani kidogo hapo. Yaani ukimuondoa Kaseja, Manula atabaki kuwa hivyo.
Na Manula hasa yeye ana mapungufu gani labda ya kufanyia kazi?
Maamuzi.
Maamuzi.
Maamuzi yake tu si mazuri.
Okay. Kwa mfano?
Inaweza kapigwa cross. Maamuzi yake anakwenda pale akiwa na mambo mawili, nikakamate mpira au niupige mpira. Basi akienda pale anautupa tu hapa, anampasia mtu, tunafunga. Na magoli mengi tunafungwa hivi ya Manula. Kwa ni maamuzi tu.
Ushauri wako kwake?
Atafute muda. Asione uvivu wala asione hasara.
Anakaa na walimu wengi wa magolikipa. Pale Azam FC alipoibukia alikuwa anakaa na Ida Bakari Mwinchumu. Kwa sasa hivi pale Simba yuko na Muharami Mohamed Shiltoni, mmoja kati ya magolikipa wazuri. Ushaona bwana. Lakini timu ya taifa kina Manyika washamfundisha, kina Mwangato washamfundisha, bado tu Sheikh hajawa goalkeeper wa makipa.
Basi labda tatizo sasa atabaki nalo mwenyewe. Ndio maana nikasema
Naam, nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na mlinda mlango hodari wa wakati huo Issa Manofu, Issa Mohamed Manofu, ametupa habari hapa mambo mengi kadha. Kipindi kilikuwa kizuri katika nusu saa ya kwanza, na huyu bwana na mambo mengi zaidi. Inshallah kunako majaliwa tutamrejesha hapa tuongelee mafanikio yake ya kombe la taifa, maana amechezea mikoa mingi, amecheza mkoa wa Morogoro, bwana, amecheza mkoa wa Arusha, wa Moshi, Taifa Cup Kilimanjaro umechezea ndio na Dar es Salaam wakati fulani ulicheza namna hiyo. Naam, tutakuwa na mapumziko kwa muda huu, tutarejea baada ya muda mfupi. Nikwambie tu usiondoke, kaa hapo hapo ulipo, tarudi hapa kwa ajili ya kuhabarisha machache kabla ya kuungana na jopo la wachambuzi wangu katika awamu ya pili ya Sports AM. Nite Mahmud bin Zuberi, kipindi ni Sports AM. Namna hiyo katika awamu ya pili ya Sports AM, manake mambo ni barabara kabisa. Issa ametuchangamsha. Issa ametupa habari za kuvutia kwenye kipindi katika awamu ya kwanza. Kuna mtu kambatiza jina, silirudii tena, lakini katupa siri kubwa ya kichwa cha mwanadamu kuingiza kwenye kambi ya Simba katika harakati za kusaka ushindi. Ukitaka kama ulipitwa, baadaye kipindi hiki kinarudiwa baadaye kwenye Azam Sports HD saa 4:30, lakini pia katika YouTube kinawekwa pale. Naam, kwa haraka nikuhabarishe yaliyo nifikia kwenye meza ya Sports AM, nikianza na kampuni ya Vodacom Tanzania. Jana imesaini mkataba wa miaka 3 kurejesha udhamini katika ligi kuu baada ya mwaka mmoja wa kujiweka kando kufuatia kutofautiana na TFF. Vodacom haikusaini mkataba mpya wa kuendelea kudhamini ligi kuu msimu uliopita kufuatia kutofikia makubaliano na TFF, huko sababu kubwa ikielezwa ni ongezeko la timu kutoka 16 hadi 20. Lakini baada ya makubaliano ya kupunguza idadi ya timu kuanzia msimu huu, jana Vodacom wameingia mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 9, yani shilingi bilioni 3 kwa mwaka, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 2.4 kutoka mkataba uliomalizika mwaka 2018. Hebu tumsikilize Rais wa TFF Wallace Karia akizungumza baada ya kutiwa Saini mkataba huo.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa jioni ya leo kwenye tukio hili muhimu na ambalo lilikuwa linasubiriwa na Watanzania wengi wapenda michezo, la kuweza kukutana hapa na ndugu zetu wa Vodacom na kuweza kuwakaribisha tena ndugu zetu wa Vodacom kwenye mpira wa miguu baada ya kutokuwepo kwa msimu wa ligi 2018-19. Udhamini huu utaleta matokeo chanya kwenye ligi ya Vodacom na mpira wa miguu nchini kwa jumla. Shirikisho la mpira wa miguu, klabu za ligi kuu pamoja na wadau wengine wa mpira wa miguu kwa ujumla ambao kwa namna moja au nyingine wanajihusisha na ligi kuu ya Vodacom, tunaahidi ushirikiano katika kuendeleza mkataba huu kwa muda wa miaka 3.
Naam, ni Wallace Karia huyo rais wa TFF. Na wakati huo huo msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara unatarajiwa kuanza leo kwa timu 10 kuteremka kwenye viwanja tofauti kusaka pointi. Mbao FC watamenyana na Alliance, Mbeya City na Tanzania Prison, Namungo na Ndanda, Polisi Tanzania na Coastal Union na Biashara United dhidi ya Kagera Sugar. Na timu ya soka ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 15 imetolewa kwenye michuano ya CECAFA Under 15 baada ya kuchapwa 2-1 na Rwanda mjini Asmara, Eritrea jana, baada ya mechi tatu ikifungwa mbili, nyingine ilipigwa 2-0 na Uganda na kushinda 6-0 dhidi ya Sudan Kusini. Nafasi ya Tanzania kwenye nusu fainali haipo kutokana na mwenendo mzuri wa Uganda na Rwanda wa Rwanda na Uganda, na timu ya Tanzania itamenyana na Ethiopia katika mchezo wake wa mwisho kesho. Tukiachana na habari ya CECAFA Under 15, sasa tunakwenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Wawakilishi wetu kwenye michuano hiyo upande wa kombe la shirikisho KMC imetupwa nje jana baada ya kuchapa magoli 2-1 na AS Kigali ya Rwanda, uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. KMC iliyotoa sare ya 0-0 kwenye mechi ya kwanza mjini Kigali wiki mbili zilizopita inawaacha wapinzani wao AS Kigali waende raundi ya pili ya michuano hiyo ambako watamenyana na mshindi kati ya Proline ya Uganda na Master Security ya Malawi. Proline ilishinda 3-0 mechi ya kwanza nyumbani Uganda, na timu hizo zinarudiana leo Malawi. Nao Azam FC wanateremka leo uwanja wa Azam Complex Chamazi katika mchezo mwingine wa kombe la shirikisho kumenyana na Fasil Kenema Ethiopia, wakihitaji ushindi wa kuanzia 2-0 baada ya kufungwa 1-0 kwenye mechi ya kwanza huko Ethiopia. Tusikilize makocha wa timu hizo kuelekea mechi hiyo leo uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Mchezo wa Simba ulikuwa ni sehemu kama ya kuangalia kile ambacho tulitakiwa kufanya katika mchezo huu wa kesho. Kwa hiyo tulifanya mazoezi baada ya kurudi kule, tukacheza mchezo mmoja tukashinda, lakini tukaona hebu mchezo huu mwingine umetokea wa Ngao ya Jamii, vile vile nao umetupa picha fulani kwamba kuna baadhi ya sehemu bado tulitakiwa tufanye kazi na tumefanyia kazi, na kutokana na umuhimu wa mchezo, kwa sababu Tanzania sasa hivi tumepata nafasi za upendeleo. Sasa tunataka tujitahidi, lazima tupambane, tuhakikishe tunafanya vizuri ili mwakani tena nafasi hizi ziendelee kuwepo. Kwa hiyo tumeupa umuhimu wa aina yake wa mchezo, nafikiri tutafanya vizuri. Tuna Mudathiri, tuna Agrey Morris na David Mwantika na Abdalla Heri ambao ndio walikuwa majeruhi, lakini wengine wote wako vizuri.
There are two patterns. When the ball is with us, we are attack.
Kuna miundo ya aina mbili. Mpira ukiwa kwetu tunashambulia, mpira ukiwa na wapinzani wetu tunalinda.
When the ball is with the opponent, we are defend. So we have to follow that situation.
Kwa hiyo lazima tufuate hali hiyo.
It's not we are coming to defend.
Hatujaja kujilinda.
What the defend means?
Mpira unavyokuwa ndivyo huamua ujilinde.
The ball determines what it is. When Azam has the ball with them, we have to defend.
Azam wakiwa na mpira lazima tujilinde.
When the ball is with us, we have to attack.
Mpira ukiwa nasi tutashambulia. Hii ndio kanuni yetu.
This is our principle. Home match and away match is very different.
Mechi ya nyumbani na ugenini ni tofauti.
I think Azam also they have their fans.
Nadhani Azam wana mashabiki wao. Kwa hiyo tunatazama zaidi mchezo wetu.
So we are focusing on our game.
Kuhusu mashabiki ndio mpira wenyewe, hivyo hatujali kitu.
About the fans, it is normal as football. So we haven't cared about anything now.
Kuhusu mashabiki ndio mpira wenyewe, hivyo hatujali kitu. Anajaribu kujenga saikolojia kuelekea mchezo wa leo ambao Azam FC wakiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani Azam Complex wana rekodi nzuri ya ushindi kwenye michuano ya Afrika. Na Yanga Sports Club leo wanateremka uwanja wa Taifa mjini Gaborone, Botswana kumenyana na Township Rollers.
Huo pia ukiwa mchezo wa marudiano lakini wa ligi ya mabingwa Afrika. Yanga wanahitaji ushindi wa ugenini baada ya sare ya 1-1 nyumbani. Tupate taarifa kutoka mjini Gaborone huko Botswana kutoka kwa mwandishi wetu Masud Lihenya. Taarifa Gaborone na Masud Lihenya. Naam, wakati taarifa ya Masud Lihenya ikitafutwa, nikupashe tu kwamba watani wa jadi wa Yanga Simba nao watafanya mazoezi yao ya mwisho leo kuelekea mechi yao ya marudiano ya raundi ya kwanza ya mabingwa Afrika dhidi ya UD Songo uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam, wakihitaji ushindi wowote ili kusonga mbele.
Simba ni timu kubwa yenye
Mechi itafanyika kesho uwanja wa Taifa, na Simba walitoa sare ya bila bila mechi ya kwanza mjini Beira, Msumbiji. Habari nyingine ni kuhusu wawakilishi wa Zanzibar KMKM watakuwa wageni wa Primeiro de Agosto kuanzia saa 1 usiku uwanja wa Novemba 11 mjini Luanda, katika mchezo pia wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika. Mechi ya kwanza KMKM walipigwa 2-0 hapa nyumbani Zanzibar. Kwa leo wanatakiwa kupanda mlima kushinda 3-0 ugenini. Kwenye kombe la shirikisho kwa mara ya pili mfululizo Malindi leo watakuwa uwanja wa Amani kumenyana na Mogadishu City ya Somalia kuanzia saa 10 jioni. Huo ukiwa mchezo marudiano baada ya mchezo uliopita timu hizo kutoka sare ya bila bila hapo hapo uwanja wa Amani. Hebu tupate taarifa kutoka Zanzibar kuelekea mchezo kati ya Malindi na Mogadishu City.
Tumejua tatizo na tumelifanyia kazi. Nafikiria kesho mtaona mabadiliko makubwa sana, na mtaona kasi ambayo ile ya Malindi ambayo ilicheza mechi za nyuma ambazo zilomalizia za kirafiki na ligi. Kutokana na mazoezi ambayo tumeyafanya, basi naamini mabadiliko yapo makubwa.
Timu iko katika matayarisho ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mogadishu City Club ambao ni mchezo wa pili tutakaocheza kwa saa 10 jioni katika kiwanja cha Amani. Timu iko vizuri, kwa hiyo tunategemea mchezo utakuwa mzuri na inshallah ushindi lazima upatikane kwa ajili ya mchezo wa kesho inshallah.
Ilikuwa ni ugeni wa mashindano. Ugeni wa mashindano kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwanzo ya kimataifa katika miaka mingi iliyopita kwa Malindi. Lakini walimu wameliona hilo, wamefanyia kazi na naamini kesho kwa uwezo wa Mungu na wachezaji walivyo na morali yao tutafanya vizuri.
Asante sana kwa taarifa hiyo kutoka Zanzibar. Na sasa turudi kwenye taarifa ya kuelekea mchezo kati ya Township Rollers na Yanga. Masudi Lihenya yuko tayari kutupasha hali ilivyo huko.
Siku ya nne ambayo ni siku ya mwisho ya mazoezi ya Young Africans ambao wanajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF dhidi ya Township Rollers, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja huu wa Taifa. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Mwinyi Zahera, amesema leo hii wamefanya mazoezi mafupi ya lisali moja kuwafanya wachezaji kuwa tayari kimwili na kiakili kuelekea katika mchezo huo.
Bo, mazoezi mafupi sana kufatana na programu ya mazoezi tulifanya juzi, tulifanya jana, ile wanaita mkifaransa wanaita niveau 5, niveau 4, niveau 3, niveau 2, niveau 1. Tokea tulifika tulianza na niveau ya 5, kesho yake tukafanya ya 4, kesho kutwa tukafanya ya 3, jana tukafanya 2, leo ni 1. Na ile ya leo ni mazoezi kufatana na kazi tuliyofanya, iko sawa vile tunachamusha tu mwili, unaichamusha. Mwili ilishakuwa na vitu yake, kuichamusha ndio mazoezi mwepesi sana, mwepesi kusudi kesho wachezaji wasikuwe na mchoko, wakue vizuri.
Kwa upande wa daktari wa timu Edward Bav amesema kikosi kipo tayari kwa mapambano kuelekea katika mchezo wa kesho.
Kama unavyoona tumemaliza mazoezi ya mwisho ambayo kwa maana hiyo ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mpaka sasa wachezaji watu wote wako fiti fizikale na hakuna hata ambaye aliyepata injury wala mwenye matatizo yoyote.
Wachezaji morale iko fresh fresh kabisa. Sisi wote tunajiamini, tunaamini moja na moja, najua tutafanya vizuri. Mtu yote iko poa poa kabisa. Naambia wananchi wote watusupport, wale wamebaki nyumbani na wale ambao tuko nao hapo watusupport, watupatia moyo, tufanye mema kesho, mechi za kesho.
Mchezo utakuwa ni mgumu naamini, kwa sababu tunakuja kucheza ugenini na siku zote mechi ya ugenini inabidi wachezaji kama wachezaji tupambane.
Kama tunataka ushindi inabidi tupambane ili tuweze kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Hii ni mara ya tatu Young Africans wanakuja hapa kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2016 ambapo walitoka suluhu na BDF, na mara ya pili ilikuwa mwaka 2017, mwaka mmoja baadaye, ambapo walitoka suluhu na Township Rollers ambao wanaenda kucheza nao hapo kesho. Na hii ndiyo mara ya tatu. Yanga wamewasili hapa nchini Botswana siku 4 zilizopita na leo hii ndiyo ilikuwa mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Township Rollers. Yanga wanahitaji matokeo ya sare kuanzia magoli 2 na kuendelea au ushindi wa aina yoyote ili waweze kufuzu katika hatua inayofuata. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Young Africans. Nikiripoti kutoka hapa Botswana, Gaborone, jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Amin. Hiyo ni taarifa ya jana ya Masudi Lihenye kuelekea mechi ya leo ambayo itakuwa live Azam Sports 2 saa 10 jioni. Ratiba ya michuano mbalimbali na matokeo unatazama kwenye televisheni yako, kuna maandishi yanapita ili kujua ratiba ya michuano ya mechi za leo na muda. Lakini kwa mechi ya Yanga ni Azam Sports 2, kadhalika na mechi ya Azam ni Azam, ni mechi ya Azam ni Azam Sports 2 pia muda tofauti. Naam, ni hayo nilofanikiwa kukusanyia kwenye meza ya sports asubuhi hii ya leo, na sasa hivi ikiwa tayari saa 2:18, nakaribisha jopo sasa. Kushoto kabisa pale naye brother Angetile Osiah, katibu wa zamani wa shirikisho la mpira nchini TFF, mwandishi nguli wa michezo wakati huo, enzi zake, sasa hivi ni mhariri, ni kiongozi wa chombo cha habari. Katikati naye mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru Publication ambao ni Uhuru lenyewe, Mzalendo na Burudani linarudi kivingine. Na kulia naye mchezaji wa zamani wa mpira nchini na mchambuzi alibobea Jemedari Saidi Kazumari, ana kofia nyingi pembeni. Yeye ni administrator na pia ni meneja wa wachezaji kadha wenye mafanikio hapa nchini. Karibuni kwa pamoja.
Asante.
Bwana KMC jana, Jemedari vipi KMC? Haikutarajiwa kabisa. Kweli wapi? Kwa haraka haraka tuna mambo mengi leo sana, twende haraka haraka. Tuwe very brief.
Ya wamefeli kwa sababu eneo lao la ulinzi lilikuwa poor, very poor, very disorganized. Nilimwona Juma akijitahidi, maanake siwezi kumlaumu sana kwa sababu alijitahidi kuzungumza sana na wachezaji, aliweka mikutano mingi mithili ya chama cha siasa, lakini haikufanikiwa kwa sababu ilikuwa kila nadhani kile anayoongea hayafanikiwi. Kabla ya mpira aliweka mikutano zaidi ya mitatu, baada ya half time kulikuwa na mkutano mwingine, lakini matokeo bado hayakuwa mazuri. Niamini kwamba alikuwa anajitahidi kupambana na wachezaji wake kwa sababu eneo la ulinzi lilikuwa poor, poor, poor. Wingbacks walikuwa hawajiwezi, central defenders hawawezi kuruka vichwa, mmoja fitness level yake iko chini kabisa, itwa mfuko. Midfielders poor, kwa sababu midfielders kama hawawezi kupasiana kati yao wao wakati wanatengeneza mpira kwa kuwapasia adui, then hawawezi kutengeneza pasi nzuri kwenda kwa adui. Ali Msengi sijui fitness level yake iko chini, najua alikwenda majaribio, sijui amefanya mazoezi siku ngapi, kwa sababu goli la kwanza limetokea kwake, pass kutoka kwake kwenda kwa adui 4 dakika 45 za mwanzo. Twin strikers Msuva na IA ni kama vile watu wamekutana jana hiyo hiyo, hakukuwa na wala communication hata ya macho sikuwahi kuiona katika 45 minutes za mwanzo, na hakukuwa na interpasses zozote kati ya striker na striker. Ni kitu kibaya kwa sababu combinations zinaanzia nyuma kwenda mbele, afu unaunganisha timu nzima. Kwa hiyo kwangu mimi KMC hawakuwa tayari kwa ajili ya game ya jana kwa sababu hakukuwa na muunganiko ule uliosema in team. Kufungwa ni kitu kingine, lakini timu unaiona inavyocheza. Then wingbacks walikuwa wanapata mipira mingi, crossing poor. Kwa hiyo kulikuwa na makosa ya wachezaji mmoja mmoja na kulikuwa na makosa ya timu, ndio imegharimu timu kwa sababu magoli yote yamefungwa. Goli la kwanza uliofungwa ni classic goal, unaliona goli linatengenezwa linafungwa. Goli la pili ni counter attack, mabeki wanataka kutengeneza offside trap kwenye counter attack poor. Beki anapotaka kucheza offside trap maana yake ameshindwa kwenda kukaba kawaida.
Asante sana Jemedari Said kwa maelezo hayo. Ramadhani Mbwaduke kwa maelezo ya Jemedari, inaonekana kwamba zile wiki mbili za tangu mechi ya kwanza hawa KMC walizitumiaje?
Yaani hapa nachoweza kusema kwa sababu vingi ameshamaliza Jemedari, ni kwamba nachoweza kusema kwa ufupi tu pengine uzoefu, kwa sababu KMC hii ndo ambayo ilicheza vizuri sana katika mechi ya away mpaka wakapata bila bila. Lakini ukiangalia jinsi walivyocheza, wao ndo walideserve zaidi kushinda hata shots on target. Lakini jana hata takwimu zinathibitisha kwamba uzoefu nao pengine umechangia kwa kiasi fulani, mbali na kucheza ovyo. Kwa mfano possession walimiliki asilimia 61, wale 39. Katika knockout stages hili halimati, kinachotakiwa upate kile ulichopania kukipata. Shots on target walipiga 6, wale jamaa wamepiga 4. Off target walipiga 8, wale jamaa wamepiga 1. Yaani kwa maana nyingine wageni wamepiga mashuti 5, 4 on target, katika hayo 50% ni goals. Wao wamepiga 6 on target, wamepata kagoli kamoja. Lakini ukiangalia sasa katika takwimu zote, kinachoonyesha kwamba wale jamaa wamekuja kwa mipango maalum kiasi kwamba hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja unaweza kuona kwamba KMC pengine ni wazuri kuliko wao, lakini kiufundi walikuwa wazuri zaidi, kwa sababu unakuta offsides, wale walikuwa na offside 9, KMC 2. That means walikuwa cheza yao wanazuia zaidi, lakini wana watu viberenge wanaovizia kule mbele, ukija mpira tu wawadhuru. Zote hizi ni tactics wakati wa kucheza kwenye knockout stages, wa malengo hasa ndio ya kuyatimiza. Wale walikuwa wanahitaji hapa waje wapate sare ya magoli wafuzu, lakini pia hata ushindi, na ndicho kilichotokea. Ni imani yangu kwamba KMC kwa kikosi walichonacho pengine kwa msimu ujao wanaweza wakawa wazuri zaidi, lakini kwa jana kwa kweli hali haikuwa nzuri.
Asante. Angetile Sia, Ramadhani anasema uzoefu. Mimi napata shida na uzoefu kwa sababu hata AS Kigali na yenyewe ni timu ngeni kidogo, na ukiangalia idadi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye KMC na AS Kigali kuna uwiano sawa wa wachezaji fulani wenye uzoefu na wengine ni young players. Ili neno uzoefu linatumikaje kama kigezo cha timu kutofanya vizuri kwako?
Ya, nadhani uzoefu, wengi wanachukulia uzoefu labda uwe na kocha mzoefu au uwe na wachezaji wazoefu, lakini uzoefu unakwenda unakata across everything. Ni ile benchi la ufundi ulilonalo, ni watu wanaozunguka timu, ni viongozi, ni kila kitu, kwa sababu yule tu kitman ana mchango mkubwa katika uzoefu wa timu. Kitman peke yake ana uzoefu mkubwa. Sasa unakuta kama klabu zetu leo kiongozi kachukua, amemuondoa kitman, amemuondoa nani, amemuondoa nani, hao ambao wangeweza kutransfer ile uzoefu kutoka timu iliyokuwepo na timu inayokuja hawapati nafasi, wanakuwa wameshaondolewa. Kwa hiyo unapozungumzia uzoefu, mfano Real Madrid akiingia leo hata wachezaji wote wapya, lakini kuna experience kwenye timu. Kwa hiyo experience inakata across everything, sio experience ambayo kwa wachezaji tunao wachezaji wazoefu naye kocha mzoefu, hapana. Lakini kitu kingine, continental football sasa hivi inakwenda kwenye mazingira ambayo huwezi tena ukasema nipo nyumbani, niko comfortable, nitashinda. Na hii inatudanganya sana. Bado tunaenda kutafuta sare ugenini tukitegemea tuje tucheze vizuri nyumbani. Kama wale wamecheza mpira wao wote wamepata mabao, wakija kurudia mpira ule ule inakuwa huwezi kufanya kitu chochote.
Simba inatulemaza. Simba inatulemaza.
Lakini pale walipohitaji matokeo mazuri haikuwa hivyo. Hata Ulaya sasa hivi ukiangalia kwenye Champions League, watu wengi wanaopata matokeo ugenini ndio wale wanafika mpaka fainali wanatoa ubingwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna thinking kwamba tuondoe sheria ya bao la ugenini kwa sababu haina maana tena. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri sasa thinking ya timu zetu ikaanza kubadilika kwamba tunahitaji matokeo mazuri popote tunapocheza.
Nashukuru sana Angetile kwa maelezo yako mazuri. Jemedari, narudi tena kwako. Leo ni zamu ya Azam wanacheza nafasi ya Kenema pale Azam Complex. Is any lesson kwanza baada ya KMC jana through kwamba Azam wanajua kwamba wanakaza kutaka kushinda baada ya kufungwa 1-0 ugenini, labda wanaweza wakaona 1-0 ni ushindi mwepesi, it's easy to them to overcome.
Hatari, hiyo ni hatari tena, hatari kubwa ukichukulia hivyo kwamba 1-0 tunaweza tukufunga magoli mawili. Unajua magoli mawili ukiyaona hivi ni kwa kusema ni rahisi, lakini ni mpaka goli watu wapasiane goli liingie ni kitu kigumu, kwa sababu kama hawa Kemena wangekuwa wepesi kiasi hicho watu wanavyowachukulia, wangewafunga tangu kule. Ingawa historia, yes, wanasema watu historia inatubeba, historia iko upande wa Azam, lakini kwangu mimi nataka kuona mtiririko wa namna ya kucheza. Mechi ya Kemena na mechi ya Simba ndio ilikuwa ya karibuni.
Kama watakwenda kucheza walivyocheza mechi ya Simba, it's ngumu, ngumu kweli kweli, wanatakiwa wabadilike. Kuna maeneo mengi ya kubadilika. Eneo kubwa ambalo lilikuwa na udhaifu mkubwa ni central defenders na goalkeeping. Kwangu mimi, central defenders na goalkeeping they were very poor kwenye mechi ya Simba, na kama Simba wangekuwa makini wangeweza kufunga zaidi ya magoli 4 na magoli yalikuwa mepesi. Bwana mdogo Oscar Masai, yes he is good, lakini anahitaji mtu wa kumcommand, anahitaji mtu wa kumwelekeza nini cha kufanya, na kama kulikuwa na mtu atakiwa kuonyesha moja kwa moja cha kufanya ni nini, huyo alikuwa Yakubu ambaye hakufanya kwenye mechi ya Simba. Kumbuka alifungwa goli la Chama, lile goli la tatu. Yakubu na mtu ambaye wanacheza nafasi moja, Chama kapiga chenga watu wawili kwa chenga hiyo moja, ile ni hatari kwenye mechi za kimataifa. Hata ni kwa uchukulia mfano wa mechi ya jana KMC, hakukuwa na ile inayoonekana, yani kwamba unajua mechi za kimataifa zilivyo, refa anakuja anajua anachokuja kukifanya. Hakutakuwa na namna nyingine yoyote, unacheza nyumbani, sio unacheza nini, hivyo ni vitu vya kujidanganya. Kwa hiyo wanatakiwa watu wawe makini, wa execute kile walichopewa na mwalimu, mpango kazi wao uende kama ulivyokangwa na Wadada. Mechi iliyopita they were at least hawakuwa katika viwango vyao. Natamani mechi hii wawe katika viwango hivyo vikubwa, lakini eneo la kiungo pia Salum na Domayo na mwingine walimmiss Mudathiri, nadhani bado ataendelea kukosekana kwa sababu ya shughuli zake anazozifanya pale kwenye kuchafua ile idara. Mbele kwangu mimi mechi iliyopita Chirwa hakukuwa na sababu mimi ninavyoona, labda alikuwa anaumwa, alikuwa na majeruhi na nini, lakini mimi kama jemedali ningekuwa ndiye napanga timu, Chirwa atakiwa kuwepo kwa sababu najua tunahitaji mtu ambaye anaweza kudrag opponents kutoka 15, 20, 30 meters. Mtu huyo kwenye timu ya Azam kwa ligi hii ya Tanzania, kama kuna strike anaweza kumchukua mtu kumkokota mita 15 20, mtu huyo ni Chirwa. Na uliona jinsi alivyoingia wakati wa Simba. Alitengeneza goli moja na la pili au la tatu lingetokea, Shabalala alikuwa hana jinsi ya kumzuia. Mtu ana nguvu, anajua kudribble, anajua kurun with the ball, ni vitu tofauti kukimbia na mpira na kudribble, sio? Lakini pia eneo la ushambuliaji, Shabani Idi Chilunda anatakiwa kubadilika, anatakiwa kujua kwamba kwenye mechi yote kubwa nafasi huwa zinatokea chache sana. Zitokea nafasi mbili siku ya Simba akakosa zote, akaja kufunga nafasi nyingine ambayo kidogo kwangu ilikuwa ngumu. Yule Jojo bado kwenye timu anatakiwa kwenda kidogo kidogo, lakini kitu kizuri Ngoma anasikia amerudia na uzoefu mkubwa wa mashindano, labda wanaweza wakaenda, lakini wataka kuweka nguvu na wajue it's do or die, sio kirahisi.
Asante sana Jemedari Ramadhani Mbwaduke. Wa timu za Ethiopia Wahabeshi hawa huwa wanasifika kwa mpira kwa possession, wanaukiza sana mpira, na baada ya matokeo ya ushindi wa nyumbani, the best way to protect their winning ni kukaa nao wao mpira. Hii unaizungumziaje katika huu mchezo?
Ni kweli usemayo, lakini kwa hii Fasil Kenema mechi ya awali imethibitisha wako tofauti. Wao wana mbinu za ziada, delaying tactics. Wako nyumbani katika mechi iliyopita wakiwa na mashabiki nadhani around 70,000 wanawasapoti wao, lakini huwezi amini around 70,000.
70,000, 7,000.
Yes.
Yes. Kutoka Bahir Dar.
Walikuwa wengi sana.
Yeah, walikuwa wengi sana na staili yao ni kuingia kwamba unalipa pesa unanunua jezi. Unanunua jezi. Kwa hiyo watu walikuwa wananunua jezi, wanaondoka na jezi nyumbani ndio imetoka, lakini wana staili wanachanganya na timu pinzani ili kusudi ikiwa mechi nyingine maana ununue jezi tena, kwa sababu sio ile ile tena, kwa sababu itakuwa na coloring ya timu nyingine pia kwenye nani. Kwa hiyo lakini kilichotokea wanaongoza 1-0, lakini
Hilo tulinotice hilo. Kuna mambo ya kujifunza na hilo pia.
wanachokifanya ni kudelay, delaying tactics, kwa sababu katika mechi ambayo Azam watakuja kujutia kwa muda mrefu sana ni pamoja na hii kama hawatafuzu, kwa sababu kwenye mechi ile kule waliboss game, huwezi amini mpaka dakika ya 70 hivi wale wanaongoza 1-0, lakini baadhi ya mashabiki wanatoka uwanjani kwa kuona kwamba hapa there is no way, hatuwezi kushinda. Yaani wanaongoza 1-0 bado dakika 20 mechi kwisha, lakini wanaona watafungwa. Baadhi ya mashabiki wanaondoka uwanjani. Azam walidominate everything katika mechi iliyopita, isipokuwa tu hawakuweza kuconvert zile nafasi walizopata kufunga. Lakini leo hii napata matumaini kama Mtanzania kwa Azam, kwa sababu baadhi ya weaknesses amezungumza Mwalimu Jemedari hapa, kuna watu wanarudi na hisi labda wanaweza wakaimprove. Kwa mfano backline, Daniel Amoah anarudi, sio? Lakini naamini mwalimu hawezi akagambo tena kumwacha Chirwa nje kwenye kwanza, wakati anajua kabisa lazima ashinde, kwa sababu kushinda kwenye makaratasi na mdomo haisaidii. Tunaposema kushinda iwe kwa vitendo uwanjani. Kwa hiyo Chirwa, lakini kama Ngoma yuko fiti akarudi pale, Idi Nado nadhani yuko fiti ataingia. Ni matumaini yangu kwamba Azam, na kwa sababu pale wana rekodi katika michuano ya kimataifa washawahi kufunga Bidvest ya South African Premier League, washawahi kufunga Mbabane Highlanders pale, washawahi kuifunga Esperance, Al Merrikh.
Esperance, Al Merrikh.
Yani matokeo pale nadhani ni 100% perform nani results. Ni matumaini yangu kwa kuangalia rekodi, lakini kikubwa kwa namna walivyocheza mechi iliyopita waliofungwa 1-0, kwa sababu haikureflect kile kilichokuwa tunaona uwanjani. Wale kiasi kikubwa walitumia delaying tactics. Wakijua hilo, Azam kama alivyosema mwalimu Jemedari hapa, striker yote akipata nafasi afunge na wala asitangulize umimi kwamba lazima nifunge. Mwenzie alopata alokuwa kwenye position nzuri ampe afunge, kwa sababu hao mabwana ikifika kwa mfano dakika ya 70 bado bila bila, watakuwa Azam watakuwa frustrated, kwa sababu hao wanajua kudelay mechi kama walivyothibitisha katika mechi yao nyumbani. Kama waliweza nyumbani, watashindwa nini kufanya hayo mara mbili yake wakiwa ugenini?
Asante sana Ramadhani Mbwaduke. Angetile Osiah, wewe ni mzoefu kwenye maeneo yote kama mwandishi wa habari, lakini pia na kiongozi wa mpira as a observer, labda tuseme uzoefu wako mechi za aina hii, unaingia ukiwa unatakiwa ulinde na unatakiwa ufunge. Huo ndo mzigo ambao Azam wanao. Bahati mbaya ikitokea kama walivyotokea kwa KMC, wakitanguliwa tu mechi inakuwa ngumu mara mbili. Hebu kwa uzoefu wako mechi za aina hii huwa zinakuwaje?
Mimi nadhani nategemea sana strategy ya kocha wetu na strategy ya kocha wa kule. Hawa wakijua kabisa kwamba wanahitaji sare tu, wanaweza wakaanza kwa nguvu sana wakapata bao moja, ikawachanganya kabisa Azam. Alafu wa Ethiopia wanajua sana possession na terrestrial football, wanatembeza mpira chini sana sana sana. Sasa unapocheza ugenini ukapossess mpira, una disturb mpaka mashabiki wote wanaona hapa leo hamna kitu. Kwa hiyo strategy ya kocha kule ikiwa ni kuja kufrustrate mipango ya Azam, na Azam wakawa hawajaiona hiyo, dakika 10 tu mpira utakuwa umekwisha. Utakuwa tu tunasubiri mpira uishe. Yaani ile refarii apulize rasmi kwamba umeisha. Kwa sababu hizo strategy naziona kwa wenzetu wanazitumia sana. Lakini kama alivyosema Jemedari, Chirwa, kurejea kwa Chirwa kama ataanzishwa, nadhani Azam, Chirwa ni msumbufu sana, ni msumbufu sana, na movement zake golini ni nyingi na hakati tamaa. Mmoja wa strikers ambao unamuona kasi yake sio kubwa sana, lakini ni tishio kila wakati anapoelekea golini kwa wapinzani, vitu ambavyo wachezaji wetu hawana. Lakini kama Donald Ngoma yupo na Domayo yupo, najua Domayo ana pasi ndefu, anajua sana, anacheza pasi mbili tatu hapa, lakini jicho lake liko mbali sana, na Donald anajua kufungua na kufungua kuwakimbia mabeki. Kwa hiyo kama Donald atakuwepo, nadhani Chirwa na Donald wata make difference.
Asante sana Angetile Osiah. Tunaondoka moja kwa moja tunakwenda kwenye mchezo kati ya Yanga na wenyeji Township Rollers. Jemedari Saidi, kwa muktasari sana ili tuweze kujadili mambo mengi na muda umekimbia kimbia. Yanga leo wako pale Gaborone Botswana, wakihitaji ushindi wa ugenini. Hili linawezekana Jemedari?
Yep, linawezekana, halina shida, linawezekana kwa namna yoyote ile linawezekana, isipokuwa ni watu kujua wanataka nini kwenye kiwanja na kufuatisha kile mwalimu ambacho amekuwa akiwajenga kwa siku 4 walizoweka kambi pale. Naamini wanaweza kupata kwa sababu kwanza hawajawahi kupata matokeo yote mabaya wakiwa kule, lakini pia kwa msimu huu nadhani ndio wana kikosi kidogo imara kulinganisha na kile kilichoenda mara ya mwisho na kikapata sare. Kwa hiyo kama kweli wanaweza kuchukua yale walioambiwa na mwalimu waka execute kiwanjani, lolote linaweza likatokana. Bidvest, I mean, Township Rollers sio timu mbaya kwa sababu ya umiliki wake wa mpira, namna wanavyocheza, lakini pia mipango kazi ya mwalimu Zahera pia sio mibaya. Mimi naamini kwamba wakijitoa, wakiamini kwamba ndio nafasi yao ya mwisho ya kutaka kuonyesha kwenye continental football, wanaweza wakapata ushindi wa aina yoyote ile.
Naam. Na tukiachana na hilo Bwana Jemedari Saidi, nije kwako Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Yanga wamekuwa kule Gaborone tangu siku ya Jumatatu kama sikosei.
Ndio.
Na mazoezi mepesi walifanya late Monday, baadaye Jumanne wakawa na full training session, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa mazoezi mepesi ambayo ndo jana. Hii kuwahi kule kwa wiki nzima, kwako wewe, kwa uzoefu wako pia, unaonaje, itawasaidia ama itakuwa imewaingiza chaka?
Hapana, itawasaidia kwa ninavyoamini mimi, kwa sababu soka ni mambo mengi, ni combination of factors, lakini pamoja na kujifamiliarize na eneo. Nasikia hata sababu ya kwenda Kutrain siku mbili tatu Kilimanjaro ilikuwa ni pamoja kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu kuna hali fulani ya kijiografia kwa msimu, kwa nyakati hizi kati ya Kilimanjaro na Gaborone.
Ya, hawaona.
Yes. Kwa hiyo ni walitoka Gaborone ya Tanzania wakaenda Gaborone yenyewe wakiendelea kujitrain. Lakini labda tukirudi tu kwenye kikosi ambacho kinanipa matumaini pia kiasi kwamba cha kuipa nafasi Yanga wakifanya yaliyo sahihi kwa kuelekezwa na mwalimu Zahera wanaweza wakapata matokeo wanayohitaji, ni pamoja na katika mechi iliyopita miongoni mwa maeneo yalitia shaka kidogo ni upande wa pembeni kushoto kule ambako alicheza Marcelo, lakini kurudi kwa Yondani maana yake kunatoa fursa kwa mwalimu Sonso kurudi kule kushoto. Hasa kitendo hicho kinanipa matumaini kwamba Yanga kwa mfano akitumia mfumo wa 4-5-1 ambayo wakati wakishambulia wanaweza kunyumbulika ile tano ikagawanyika tena 2 kwa 3, itasaidia kwa sababu miongoni mwa strength za Township Rollers ni eneo la kati. Kuna mtu mmoja wao wanamuita, wanamchukulia kama ndo Xavi, kama ndo Iniesta, anaitwa Segolema Boy. Yeye ni mzuri sana, kuna pasi zile mwalimu Jemedari anaweza kanikosoa au chifu Apangetile, wanaita defensive cutting passes. Sijui kama nimelitamka kwa usahihi. Zile za kupasua zile zina penetrate.
Au defense splitting pass.
Hata Domayo pia huwa ni Yes. Haihitaji zipigwe nyingi, akipata kichungulia lile jicho ambalo ametoka kusema Chifu Angetile hapa wakati akimuelezea Domayo. Huyu Segolema Boy ndo fundi wa hivyo. Kwa hiyo ana uwezo wa kusplit hiyo backlines kwa pasi moja tu pap, ikamdondokea mtu kule ikawa goli. Kumsuffocate pale manake wamjazie watu wengi kidogo. Kwa sababu Yanga kumbuka, ili wawe na unafuu wa kisaikolojia ni pamoja na kupata goli la mapema ikibidi. Kina Urikob Sarney na wenzao kina Balinya, kina Sibomana wakati wanashambulia, basi wajue kwamba lazima wakiweza watangulie, na namna pekee ni hiyo, kuwa suffocate watu wakati kwa mfumo 4-5-1 ikibidi au 4-3-2-1 ili kuweza kupata matokeo. Naamini Yanga wanaweza wakapata matokeo mazuri na wakaendelea kufuzu kutuletea matumaini mema nchi yetu.
Asante sana. Tukiachana na hilo bwana Angetile Osiah na kuja kwako. Jemedari anasema Yanga hawajawahi kupata matokeo mabaya pale Gaborone. Na leo wanatakiwa wapate matokeo mazuri, kwa maana wanatakiwa lazima washinde. Mara ya mwisho walikwenda wakiwa na shinikizo la kushinda, hawakushinda, walipata sare. Mara ya kwanza ile walikwenda wakihitaji walichokipata ili wasonge mbele, si ndio?
Yes.
Yeah.
Sasa leo wana shinikizo la kushinda na hawajawahi kushinda pale. Inawaweka katika hali gani? Labda.
Au sare ya 2-2 kwenda juu.
Nadhani ndio pressure ambayo psychologically wanatakiwa wachezaji waweze kuikabili, kwamba huku hatujawahi kushinda, huku tunahitaji kufuzu, tunafanya nini? Nadhani coach ndio jukumu lake sasa kuwatuliza psychologically, kucheza mpira kawaida kama hakuna shinikizo kubwa. Lakini nilivyoangalia mechi ya kwanza, naona mechi ni almost 50-50. Hata difference ya possession ilikuwa ni ndogo sana.
Yeah, 55-45.
Kwa hiyo kila timu ina nafasi ya kupata matokeo mazuri na kusonga mbele. Mimi nawaangalia washambuliaji wa Yanga bado hawajawapa watu kile ambacho wanakitegemea. Nadhani hiyo pressure wakiwa nayo ndio itaweza kuisaidia Yanga kwamba we want to do something to prove kwamba sisi tumesajiliwa kwa sababu tuna uwezo. Sadney ana movement nzuri sana pale golini, lakini sijaona akifanya shooting ya uhakika ya kusema kwamba huyu jamaa ni hatari. Ana movement nzuri, anapata nafasi nzuri na bado hajafanya shooting ya maana ya kumwezesha kuprove uwezo wake. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vitahitaji wale washambuliaji wetu wafanye kazi kubwa sana kuprove kwamba wako vizuri.
Nashukuru sana Angetile Osiah. Kwa pamoja tuseme kila laheri wawakilishi wetu ambao wanateremka dimbani leo wakiwemo KMKM na Malindi, kufuatia jana timu yetu moja kuondoshwa. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, zibariki Azam, Yanga, KMKM na Malindi. Jemedari, kwako sasa.
Simba wamesahau.
Na tunasema
Kesho
Simba kesho.
kesho.
wanaoteremka uwanjani leo.
Sawa.
Tusije tukachanganya mambo hapa.
Tukasema hujaitaja Simba.
Naam. Jemedari Saidi, msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara unaanza leo.
Habari njema ni Vodacom kurejea kwa dau la shilingi bilioni 9 kutoka bilioni 6.6 ya mskati ya 2015 na 2018. Hili tunalizungumziaje?
Jambo jema. Kwenye siku zote kwenye mpira tumecheza ligi iliyopita hatukuwa na udhamini, ilikuwa ni kitu kibaya kabisa. Baada ya muda mrefu hatukuwa na ligi ambayo haikuwa na mdhamini. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo masikioni mwa watu kulisikia na machoni kuliona ilikuwa ni kitu kigeni ambacho kusema ukweli ilikuwa kimeleta sura sio nzuri. Unajua sio tu ligi ilicheza kwa tabu, lakini pia tumeshindwa hata kutoa zawadi kwa washindi. Kwa maana kwamba ile tuzo haikufanyika, na unapocheza mpira mwisho wa siku unategemea upate vikombe, upate kuna tuzo za wachezaji binafsi.
Hatari sana. Lakini walitajwa.
No.
Hatukutoa tuzo, lakini tulitaja nani bora nani bora.
Hapana.
Kwa hatujataja.
Unataja for whose sake, for what is sake, yani unataja alafu iweje baadaye.
At least tuwe heshima.
Ila umesema
Sawa. Na Ramadhani Mbwaduke, ligi kuu inaanza bila vinara wake ambao wapo kwenye michuano ya Afrika. Nazungumzia top 1, 2 paka 4, si ndio? Namba 1 mpaka 4 wote wapo.
4, yes.
Ligi inavyoanza hii inakuwaje? Hii changamoto si kwetu tunadhani, hata kwa nchi nyingine zinazoanza ligi kipindi hiki itakuwa
personally ningependa kuwe na mazingira sawa, kwa sababu tunapozungumzia fair play ni pamoja na masuala ya ratiba, kwamba wanaocheza wacheze, kwa sababu hii michuano kimataifa ipo. Kwa hiyo ni swala la wale watu kujipanga ratiba, wamejitahidi kadri wezao, kwa sababu ligi haijaanza na haijafika mbali tuanze kunyosha vidole tena, lakini namna hii ndio huwa inazaa viporo, kinakuja cha kwanza, cha pili, cha tatu. Lakini ningependa kugusia kidogo kile cha mwanzo kwa ridhaa yako.
hamna shaka.
Ujio wa Vodacom ni habari njema, kwa sababu ukichukua bilioni 9 kwa misimu mitatu, maanake ni bilioni 3 kila msimu.
3 3.
Ukizigawa kwa kila klabu, ukifanya kila kitu wanaita ceteris paribus, kila kitu kiwe constant, mgawanyo ule, maanake ni milioni 150 kila klabu. Hizi ni fedha nyingi sana kwa klabu.
Lakini kuna hela haiendi huko, kuna hela zinakatwa.
Ndio maana nimesema assumption, kwa sababu chukulia labda tu kwa kuonyesha kwa kidogo tu ufafanuzi. Hela hizi huwa ni kusupport klabu, sio kumaliza matatizo yake. Hata katika timu kubwa huko ligi kubwa hizo tunazojifunza, kwa mfano EPL msimu uliopita mgawanyo ulikuwa kama bilioni 2.4, na wenzetu hawaiti sponsors siku hizi, wanapenda kutumia neno official partners, wamegawanya gawanya. EPL sasa hivi hakuna title sponsor. Badala yake kuna mgawanyiko, kuna sponsors kama 9 wanaitwa official partners. Hawa wote wana contribute kwenye cup. Alafu katika mgawanyo wao ule sasa, kwa ufupi, kuna maana mgawanyo upo aina tatu, lakini kurahisisha tu, lakini kuna kigezo kile kinaitwa merit kulingana na position. Walioongoza kupata hela nyingi ni Liverpool, walipata milioni paundi za Uingereza milioni 150.9. Man City ya pili milioni 150.2, japokuwa Man City ndio bingwa. Ukiangalia hapa unapozungumzia timu kama Man City au Liverpool kupata paundi milioni 150, wakati hiyo hela wananunua mchezaji mmoja tu, unapata picha hapa kwamba klabu zina wajibu pia wa kufanya ya ziada. Tunapozungumzia Man U sasa hivi kwa brand yake, wanao wanaitwa official partners 23, Barcelona wanao 29. Klabu zetu zifanye jitihada kupitia vitengo vyao vya marketing, kama havipo waanzishe ili kutafuta partners wengine. Ukipata mdhamini haimaanishi abebe matatizo yote. Kuwa na mdhamini, kwa mfano unasema transport partner ya tadili na usafiri tu. Kuwa na mdhamini wa kit partners, kuwa na mdhamini wa medical partner, inaweza kuwa hospitali moja kubwa inadili na hospitali tu. Ndivyo wanavyofanya hizo klabu nyingine. Kwa hiyo wakifanya haya tutajikuta kwamba udhamini wa Vodacom una nafasi kubwa zaidi kuliko hata tunavyofikiri kwa sasa.
Asante Ramadhani Mbwaduke. Ningependa tuzungumzie kikosi cha timu ya taifa kilichoteuliwa jana, lakini muda na wenyewe sio rafiki. Tuliweke tufanye kesho, mnasemaje?
Kesho
Sawa.
Sema Angetile atalikosa hili. Anyway, tuna dakika kama 10 hivi.
Kesho. Kuna kitu kingine bwana?
Mimi nadhani
Uko tayari kulikosa hili bwana Angetile? Maana zile mada tamtamu wewe ndo unazikosa kosa sana.
haina shida, haina shida.
Kwa mpango wako shehe, wewe ndo mwenyekiti bwana.
Yeah. Haina shida, ila nadhani kwa sababu ligi inaanza leo, inaanza.
Unajua Angetile amekuwa kiongozi wa mpira na unapata. Anyway, tuendelee na hili la ligi kuu basi. Hili la timu ya taifa tutalizungumza kesho.
Haya.
Tupate mapana muda mwafaka. Angetile, kwa upande wako katika ligi kuu tumemsikia Jemedari akizungumzia kurejea kwa Vodacom, lakini Mbwaduke pia amerudia. Lakini kuna maoni ya ligi kuanza bila zile timu vinara za msimu uliotangulia.
Kulikuwa kuna ulazima, sawa, ratiba yetu ilipangwa, ikaja ratiba ya michuano ya Afrika ikawa kama imeinterfere hivi. Kulikuwa kuna ulazima wa ligi kuanza tu bila timu hizi, ama tungeitegeshea hizi timu zote zikiwepo tukafungua msimu kwa timu zote kwenda uwanjani?
Sidhani kama ni possible kwa mpira wa sasa hivi. Unajua hata ukiangalia Ulaya kuna timu zimeanza nani hizo mapema sana. Cha msingi ni kwamba tunapangaje ratiba yetu? Tools tunazozitumia kupanga ratiba ni nini? Nadhani tools ni pamoja na
Wewe unajua. Kwa sababu naamini wewe na Jemedari mnafahamu, kwa sababu hakuna kilichobadilika. Jemedari ni juzi tu ulikuwa pale na Angetile si muda mrefu sana ulikuwa pale. Hebu tuambieni, wewe mnatumia tools gani?
Tools ambazo of course lazima ujue ratiba ya national team, lazima ujue ratiba ya Continental Club Championship. Ukishakuwa navyo vile ujue vitu vingine kama sherehe, ujue activities zenu, sijui tuna mechi ya nini, labda tumeomba kuandaa fainali labda ya klabu bingwa
Michuano
International breaks zote unazijua, ujue nyinyi wenyewe ndani yenu kuna issue kama Mapinduzi Cup unaweka, kuna wakati gani mtakuwa na event za kwenu, kwa sababu na nyinyi wenyewe pia mnakuwa na nani yenu eh?
Afrika, yani zote uwe nazo. Sasa kuanza kuipanga ratiba ya ligi kuu azifi iko kisiwani peke yake, ndio tunakutana na matatizo haya. Tuna assume tu kwamba Simba itaanzia raundi ya kwanza wakati ratiba hatuna. Matokeo yake ni haya. Lakini hata hivyo, kwa wenzetu wanafanya kicheza mechi Jumatano, cheza mechi ya Continental Jumatano, manake wewe utacheza mechi nao yani yako ya ligi Jumapili, au unacheza Ijumaa ili ucheze Jumanne na Jumatano.
Yes.
Sio kwamba wiki nzima hii unapewa off usicheze kwa sababu una Continental. Nadhani hii thinking inatakiwa iondoke. Umeona watu wanaomba, oh, sisi tunacheza tarehe 20 na ngapi, kwa hiyo tuahirishiwe mechi. Nadhani hivi vitu vinatakiwa viondoke. Turudi
taratibu.
kwenye utaratibu.
Lakini kuongeza naposema katibu, eh? Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na ugomvi huu mkubwa, lakini wale ambao mwaka jana walikuwa wanapewa nafasi kubwa ya kupumzika muda mrefu, angalia walichokifanya mwaka huu. Tarehe 6 Agosti wamecheza mechi yao ya kufungua pale, ya kutangaza wachezaji. Wenyewe wanajua kwamba tarehe 10 wana ratiba, lakini mechi yao wakaidate tarehe 6. Sio? Wakaenda wakacheza tarehe 6, wakasafiri tarehe 9, tarehe 10 wakacheza mechi, wakarudi. Maana yake hii habari zifike kwamba kama wenyewe ndio wanaosema sisi mechi yetu tutacheza tarehe 6, alafu tutakwenda kucheza tarehe 10 kwa distance ya kawaida.
Yes.
Maana yake ni kwamba mkwenda kwenye vigezo ambavyo CAF na FIFA wanavitumia, ambavyo sisi mwaka jana tulikuwa tunasema hawa wakicheza leo wapumzike wiki nzima na wiki ijayo ndio mwishoni mwa wiki wacheze mechi. Kwa hiyo mimi pia namuunga mkono katibu na naunga mkono walichokifanya ratiba ya mwaka huu. Tumeona Young Africa wanacheza leo, sio? Wanakuja kucheza mechi tarehe 28. Alafu Simba wanacheza kesho, wanakuja kucheza mechi tarehe 29.
Yanga amelalamikia hiyo, wanasema wao wanacheza away, kwa nini wakicheza away alafu wanasafiri alafu Simba
Ndo katibu hapa anasema kutaja tu kuitaja Yanga, lakini alisema kwamba watu watakiwa wazoee kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Ukicheza mapema unawahi pia kucheza, ukicheza late unawahi pia unacheza kwa mbele. Ndio unacheza tarehe 24, utakuja kucheza tarehe 28, kwa sababu transport ya kutoka Gaborone kuja hapa haichukui siku mbili, ni siku moja. Lakini kwangu mimi
Tena masaa tu. Tena
Tena kwa kuongeza
tena
masaa tu.
tu, samahani kidogo, anayetoka kutoka Posta kwenda Kimara mwisho inawezekana akatumia muda mrefu, au tuseme kwenda Kibamba akatumia muda mrefu kuliko anayetoka Gaborone kuja hapa nani.
ni masaa na nikusaidie Kwa mimi ningewaona Young Africa wana hoja, labda wangesema kuwe na late kick off, lakini sio mechi iahirishwe. Sawa? Kwa sababu late kick off pia inakupa distance ya kupumzika, lakini ukisema mechi iahirishwe eti ukacheze tarehe nyingine ya mbele, ah bwana, come on guys, huo sio sawa sawa.
Safi sana Jemedari.
Leo lazima tuende ki technical. Technical inataka siku 4 is too much kwa mchezaji kupumzika. Masaa 72 tu. One day unatumia kwenye traveling ambayo hutumii siku nzima, masaa mawili ushafika Dar es Salaam. Umekwisha, omba late kick off, cheza jioni saa 1 saa ngapi?
Sawa Jemedari, bakia hapo hapo na kuja kwako linakuhusu wewe hili, namna ligi inavyoanza. Mama bwana ametupangia dabi mbili, Pale Mwanza pale Mbao na Alliance, na pale Mbeya, Mbeya City na Tanzania Prison.
Mbeya.
Lakini pia wamepanga zone derby tuseme hii labda kama Namungo pale anamkaribisha Ndanda kutoka Mtwara, Lindi na Mtwara.
Ndanda.
Unajua watu hawa hapa hawaivi chungu kimoja hawa. Hivi hebu niambie jumla mpaka leo kati ya watu wa Mtwara mpaka sasa kitaji makabila turuhusi, kati ya watu wa Mtwara watu wa Lindi kina nani wanajua sana?
Makabila yote yanaingiliana kule. Eh?
Kina nani wanajua sana Mtwara na Lindi?
Nani?
Mtwara na Lindi kina nani wanajua sana?
Kujua?
Blessed sana katika mpira Mtwara na Lindi.
They all equal, my friend. Wote wanalingana.
Nyinyi mnai ya Mlima.
Wapi? Wewe unajua mlima ni mtu wapi?
Mnaye Mohamed Hussein Machinga, mnaye Mohamed Chuma, mnajivunia Jemedari Saidi.
Mamlima.
Tulindi kuna nini zaidi ya huyo?
Nani? Jemedari?
Hujaelewa nini? 8-9.
Sikiliza.
Mtwara wanaye Mohamed Chuma.
Mamudu.
Sawa? Chuma cha Mtwara.
Mamudu unakosea.
Ildefonso ya Mlima,
Toa nafasi sasa.
Mamudu.
Mohamed Hussein Machinga.
Mamudu,
Nitajie legend mmoja wa Lindi.
nisikilize mimi sasa. Wewe kule sio kwenu. Nisikilize mimi.
Nikusikilize wewe nini bwana?
Mimi si ndo kwetu.
Yanajulikana bwana Angetile huyu hapo.
Ildefonse Amlima.
Salum Madadi wa Lindi.
Ildefonse Amlima au uliowataja hapo. Ildefonse Amlima wewe unamjua kama legend wa Mtwara kwa kwenda kucheza.
Sababu ya mtu Bandari.
Kwa kwenda kucheza. Na amecheza Bandari.
Ndio maana nimekataa ukabila.
No, sio kabila.
Ametokea wapi? Ishu ametokea wapi? Wewe unataka kwenda ukabila.
Hilo sio kabila.
Anyway basi twende kwenye nani, kwenye hizi mechi haraka haraka. Tuna dakika 3, sio?
Yes.
Sasa hivi na dakika 52.
Yep. Mechi zote nafikiri nzuri, mechi zote nzuri na sio kitu kibaya inatokea wanapoanza watu kupanga ratiba ya mwanzo ikakutanisha timu hasimu, sio kitu kibaya na ni kitu kizuri pia, inaleta hamasa maeneo husika. Kwa mfano leo Mwanza hakutakalika, Mbeya hakutakalika, Mtwara na Lindi pia hakutakalika, watu wataka kwenda kuiona Namungo kwa mara ya kwanza na biashara na Kagera nao ni zono.
Afu na biashara na Kagera na hii nani zone na yenyewe. Bwana Mura, hawa watu wa Musoma na watu wa huku na wenyewe na wenyewe wana shughuli hapa.
Ya, na nikwambie biashara
Hapa kuna wabishi na wajuaji, si ndio? Kiasili. Huu mkoa wa Mara ni wabishi, huku mkoa wa Kagera ni wajuaji.
Bwana.
Yaani ndo ligi na utamu wake huo.
Yep, nikwambie kitu, biashara wamebadilika kwa sababu pia wameweza kustrengthen katika uongozi, wamepata uhakika wa kulipiwa mshahara. Kuna watu wanalipa mishahara sasa hivi, wamesajili wachezaji kutoka nje, wachezaji wa ndani wameimarika. Lakini pia Kagera tumeona jinsi walivyojiimarisha, wameimarika baada ya kwenda kucheza playoff, hawataki tena kucheza playoff. Nakumbuka kuna kitu kikubwa kimefanyika Mahmoud, kanuni zimebadilishwa, unajua, kwa sababu ya kufulfill mahitaji ya ligi. Timu nne zinashuka moja kwa moja, zingine zinakwenda kwenye playoff, zile zinashuka moja kwa moja. Kagera walishaona hicho kitu, hawataki tena kiwatokee. Kwa hiyo sio mechi za kukosa hizo.
Angetile mniambie mechi ipi kidogo ya kistaarabu hapa? Biashara versus Kagera, Polisi versus Coastal Union, Namungo versus Ndanda. Hii Mbeya City versus Alliance na Mbeya City versus Tanzania Prison na Mbao versus Alliance. Ipi kidogo ya kistaarabu unaweza kusema hii mechi itapoa?
Siwezi kurate hivyo. Na nategemea mechi zote ni za kistaarabu
Yaani nazungumzia kishabiki, yani kishabiki, upinzani wa kishabiki.
unless individuals walete vurugu, lakini na rate kama mechi zote zitakuwa za kistaarabu. Na kitu ambacho naona kina miss sana, najua tunaye Haji Manara. Haji Manara amefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha mashabiki wa Simba, lakini sioni hiyo hali. Unazielezea hizo mechi kama kubwa, lakini hizo mechi wamezipromote kiasi gani? Kiasi cha kufanya mashabiki wawe na hiyo jazba ambayo unaisema. Wawe wanajua kwamba mi leo timu yangu lazima niende kuishangilia ishinde, kwa sababu hivyo ndivyo vinazoweza kunani baadaye. Ikiwa
Kuipa hype
utakuwa msemaji utakuwa usemi vizuri kuhusu matokeo yale, hui positive na uamuzi na nini, then unajenga jazba kwa mashabiki, kwa hiyo inaweza ikatokea vurugu. Kwa kuangalia hali kuelekea kwenye hizo mechi, sijaona hizo hamasa za viongozi kuhusu hiyo mechi. Kwa hiyo utegemei sana kutakuwa na vitendo vya ajabu.
na kumwambia katibu hapo sio issue ya hapo tu, lakini hata wenye ligi wenyewe hizo hype hatujaziona.
Jemedari, nimeshaambiwa niage hapa.
Wenye ligi yani wanaosema hii ndio ligi yetu ndio tunasimamia, hakuna hiyo.
Maana kiukweli mechi za leo
Hayo
Labda
tamu sana.
maelezo tu ulio.
mwingiliano wa mambo, tuna mashindano ya Afrika yameingilia, mkataba wenyewe
No bwana, come on,
Pana ni watu kujua
ulisainiwa jana tu labda nayo.
come on.
wajibu wao tu, ni mtu kujua wajibu wake.
Hii ndio product yako wewe Mahmudu.
Mamudu.
Hii ndio product yako. Unajua wewe umekisema kitu, wewe umeainisha.
Kuna dabi hizo, kuna dabi za zono, kuna kwa nini wewe umeona?
Umeona ukubwa ule.
Kwa nini watu wasione? Ndo kitu chao.
Kwa nini ambaye yuko mhusika
Mahmudu, tena ikibidi siku iandalie kabisa hii.
Hicho ndo kitu chao mzee.
Naam, Sports AM tunafikia tamati namna hii. Nilikuwa na Jemedari Saidi Kazumbari, Ramadhani Mbwaduke na Angetile Usia. Kwa leo tumefikia tamati hapa ndugu zangu. Kesho wewe bwana unapumzika, si ndio? Mzee wa kanisa.
Yeah.
Wewe bwana kesho tuko wote. Wewe kesho tuko wote. Kijiti mpelekea Mbeni Mhando. Naitwa Mahmud bin Zuberi. Kwa leo tunaona tena kesho kwenye Sports AM nyingine.